Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari Boss Lady. Zari inavyoonekana ni kwamba kwenye EP ya Diamond Platnumz bwana, kuna ngoma zake ambazo ye mwenyewe ameweza kuthibitisha hilo kwamba bwana, kuna ngoma zake mbili tu ambazo kiukweli anazipenda na kuzielewa sana. Anazipenda na kuzielewa sana. Ya kwanza kabisa ni Somebody, lakini ya pili ni Loyal. Hizo ni ngoma ambazo Zari Boss Lady anasema haiwezi kapita siku pasipo kuzisikiliza. Ni ngoma fulani hivi ambazo anazipenda sana kutoka kwenye EP ya Diamond Platnumz. Yeye anasema ni album ya Diamond Platnumz lakini ni EP. So ameposti video bwana akiwa ana drive gari yake nini safi, akiwa katika mavazi fulani vya kujistiri safi, ushungi wa kutosha huko pale umekaa mahali pake. Unaona sasa. Toka by the way jana pia aliweza kuposti anawatakia watu mfungo mwema, unaona. Sasa ameposti hizi video akiwa anasikiliza hizo ngoma za Diamond Platnumz akiwa sijui ndo anaelekea kazini, sijui anaelekea mtaani tu kuzurura na nini, unajua zile weekend hii mambo ni bulbul, mambo ni moto kweli kweli. Sasa Zari the Boss Lady bwana naye anaonekana mfungo kiukweli ameupokea na katika wakati huu anasema ni muda fulani sasa ambao wa kuomba msamaha kwa watu uliowakosea, wa kutubu dhambi zako zote, uwe msafi na umuombe Mwenyezi Mungu, basi atakusaidia katika mambo yako tofauti tofauti, au sio? Tuangalie hapo jamani video ambazo Zari kaweza kuposti.
I know that you've been hurt to somebody for life. Somebody like you. Somebody. I want sing a they dance. But I like it like I don't let you try.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapo, utaona Zari alivyokuwa ana enjoy, utaona Zari alivyokuwa anaburudika burudani kama zote. Unaona kiukweli watu wanasema kwamba Zari anampenda sana Diamond Platnumz na anasapoti kwa kile ambacho kinahusu biashara ya Diamond Platnumz. Unaona comment za watu hapa ni nyingi kidogo. Sasa kwamba I love you Zari Boss Lady. Sasa kwamba oh, kiukweli parking yetu imependeza sana. Anasema kwamba oh, anakodi magari sasa sijui mpaka leo nashangaa bado kwamba oh, anakodi magari sasa sijui mpaka leo, maana nashangaa bado tunayo Team Toyota, poleni aisee. Unaona umegasa kwamba ila Ramadhani, kwamba ni Ramadhani baby, mimi anajikaza kuchamba ila unanifanya ni chambe. Huyu mwingine anasema kwamba da, alisema wewe ndo boss wetu, sijutii kuwa mfuasi wako. Sasa kwamba thank you. Anasema kwamba anasemaje huyu, ameandika sijui Kifaransa sijui nini. Lakini huyo mwingine anasema kwamba oh my God. Anasema kwamba kiukweli Zari Boss Lady wewe ni mzuri sana. Anasema kwamba Ramadhani Mubaraka. Anasema kwamba you're so beautiful in scarf and abaya. Mwingine anasema kwamba happy Ramadhan, you look so hot at hijab. Mwingine anasema kwamba kiukweli Zari Boss Lady tunashukuru sana kwa kututakia mfungo mwema. Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Mashallah, Ramadhan Karim Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba Ramadhan Karim madam. Wewe mwingine sasa kwamba reply my DM please Zari Boss Lady. DM zipo nyingi jamani. Unaweza kukuta si wewe tu, watu ni wengi. DM yako mpaka kuja kuiona mpaka atulie. Au sio? Na huo umeandika kitu cha maana kwa sababu ni wengi wanaomtumia hizo DM. Wanasema kwamba Ramadhani Karim Zari Boss Lady. Wanasema kwamba my favorite star, love you so much Zari Boss Lady. I'm from Ghana. Okay. Umeingia sasa kwamba Ramadhani Mubarak the boss lady. Kwa sababu kwamba Ramadhani Karim my lady. Umeingia sasa kwamba boss lady you killing it on Netflix. Sasa kwamba Ramadhani Karim to all my brothers and sisters in Islam. Sasa kwamba Mungu aendelee kuwabariki katika Ramadhani hii. Na Mungu aendelee kuaccept dua zetu na atubariki. Kwa sababu kwamba Ramadhani Mubarak boss lady. Kwa sababu kwamba Zari Boss Lady, thank you so much. Happy Ramadan to you and all your family. Kwa sababu kwamba you are so beautiful Simba Zarimondi. Kwamba Zari Diamond Platnumz au Zarimondi. Sasa kwamba boss lady as a boss lady. Peace cool lady. Sasa kwamba Ramadhani Mubaraka maizi. Sasa kwamba Mwenyezi Mungu azidi kukuongoza zaidi. Kwa sababu kwamba the queen representing Uganda in South Africa. Haya bwana. Mwingine anasema kwamba mashallah, Ramadhani Karim to you and your family. Anasema Mungu azidi kuwabariki sana katika huu mwezi wa mfungo. Sasa kwamba anasemaje Ramadhani Karim. Alafu Zari Boss Lady hapa akaja akamjibu kwa kumwambia huyo Aljeta Friends Official kuja na kumjibu na kumwambia kwamba thank you so much. Doreen akaja akasema kwamba have a lovely one too. Zari Boss Lady akamwambia thank you. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje Zari Boss Lady tumekumisi sana Tanzania, njoo basi. Akujibiwa kwa sababu kwamba walai ukivaa nguo za stara waga unapendeza sana my sister. Zari Boss Lady akaja akaweka emoji za kuziba macho, unaona. Au hapa mwingine akaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kukuprotect wewe na kukupa furaha na kila hitaji la moyo wako na watoto wako. Zari Boss Lady akaja akamwambia amen my love, amen my love. Ya mwingine akaja akasema you're so beautiful, kwa sababu kwamba Ramadhani Karim, young rich and famous Netflix episode jamani, I wanna see chill with Andre. Mwingine sasa kwamba boss lady Ramadhani Karim, boss Zari Boss Lady akaja akamwambia nashukuru sana kwa hilo, kwa sababu kwamba wewe unavaga tu baibui during Ramadhan time, siku zingine uvai. Kwa sababu kwamba kwa nini kwamba kwa nini una yeah, sijui maana yake nini. Kwa sababu kwamba so beautiful I say. Kwa sababu kwamba happy Ramadhan Mubarak to you. Kwa sababu kwamba Ramadhani Mubarak, Ramadhani Karim, boss lady, the queen mother. Sasa kwamba mashallah mama T, jitahidi uwe una nini, una swali ili funga yako swaumu ipokelewe. Nakupenda sana I say. Kwa sababu kwamba kwani wewe Zari Boss Lady ni Muislamu au Mkristo?
Kwa sababu kwamba Zari Boss Lady bwana, wewe umsikia hata anaitwa Zarina Hassani, Muislamu kabisa. Sema kipindi ameolewa na Ivan kidogo alibadilisha dini, au sio? Lakini sasa hivi pia alipokuwa na Diamond Platnumz alirudi tena katika dini ya Kiislamu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.